Ya taifa na kuwatumikia wananchi. Zingatia majukumu ya kazi yako, uyafanye kwa uaminifu na kwa majitoleo kabisa. Mwenyezi Mungu akulinde, akuepushe katika hatari zozote zinazoweza kukuta katika utekelezaji wa majukumu yako, akupe afya njema na uweze kukamilisha yote vizuri. Baraka yake Mungu Mwenyezi ikushukie, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Asante sana. Mungu akujalie mema. Asante sana. Asante sana. Asante.
Na niombe ushirikiano wako katika kutimiza majukumu yetu haya ya kujenga mwili wa Kristo katika eneo langu la Mbeya mjini.
Nashukuru. Nashukuru. Nashukuru sana.
Hilo ndio kubwa, na baadaye tunafikiri kuandaa mkutano mkubwa wa viongozi wa dini mbalimbali.
Ndio. Okay.
Lakini kabla ya hatua hiyo, bado ni vyema na ni busara nije nikusalimie, nikutambulishe pia kama muumini wako, na niombe na baraka zako nipate wepesi katika shughuli zangu hapa.
Nashukuru. Nashukuru sana. Asante sana. Nashukuru.
Ndio.
Karibuni sana.
Asante sana.
Karibuni. Nashukuru pia kwa heshima hiyo ya kuja kutusalimia na kujitambulisha pia.
Ndio.
Nianze kwa kukupongeza kwa uteuzi huo.
Asante sana.
Hongera.
Asante sana Baba Askofu.
Hongera. Ukipata imani ya mkuu wa nchi ni ishara nzuri kwamba basi jitihada zote ambazo zilikuwa zinajenga msingi kuelekea mahali fulani.
Ndio.
Kwa nakupongeza kwa uteuzi na pia nakupongeza kwa kupokea. Wengine wanapewa wanakataa. Wanakataa. Kwa hiyo umepokea, unaonekana unajua kwamba ni nchi ndio inayokuhitaji, sio mtu.
Ndio. Ndio.
Maana yake kama nchi inakuhitaji basi ukikataa ingawa unakataa watu. Sisi tunakushukuru. Karibu sana.
Asante sana Baba Askofu.
Mimi naitwa Gervas Nyaisonga, ni askofu mkuu wa jimbo la Mbeya, na kikanisa jimbo la Mbeya linakusanya mikoa yote miwili, Mbeya na Songwe.
Ndio. Ndio. Aha.
Kwa hiyo parokia zangu ni mpaka zile zilizoko Songwe, lakini sio zote. Tunduma iko mkoa wa Songwe, lakini kikanisa iko Sumbawanga. Kwa hiyo askofu wa Sumbawanga anafika mpaka Chapwa, ni eneo lake mpaka Chapwa.
Aha. Ndio.
Kwa hiyo mimi nikifika Mpemba ndio mwisho.
Sawa sawa.